Mnatazama video nyingi sana na mna appreciate uzuri na jinsi namna ambavyo game yetu inazidi kukua, wasanii wanawekeza kwenye videos na nini, lakini mshafikiria directors namna ambavyo wanawekeza kuleta teknolojia mpya mpaka wanatuletea video kali kama hizo. Na sio video tu, sasa hivi directors wanafanya deals za nje, wanafanya matangazo makubwa ya makampuni makubwa. Mshafikiria kwamba hawa watu wana story zao behind na pengine tuzijue? Okay, don't worry, 'cause I got you covered. Kila kitu ambacho nataka kukijua, mimi nitakuletea watu wote hapa, utawajua bana na utajua vizuri kuhusiana na kazi zao, kwa sababu tu kazi yangu ni moja, kukufanya uwe updated. Umeitazama video mpya ya Marioo, right? Kuna wengine mnasema, hii video imekuwaje? Yaani mbona kama wasanii wengi sana, hii ilikuwaje? Mbona wameturudisha nyuma kichizi? Kipindi hicho tunamuona Mwana FA, kipindi hicho tuna Okay. Najua credits zote mnazipeleka kwa Marioo, lakini mshafikiria kwamba unajua kuna kitu kingine msanii akiwaza director anaweza kukikataa, na kwa maslahi mapana ya msanii anakubaliana na director kutokana na kwamba director ana experience kubwa kuzidi msanii kutokana na hizo ni kazi zake. So leo nimemsogeza Joma hapa. Joma bana ni director aliyehusika kuiandaa video ya Marioo. Jina la video sipendagi kulitaja kwa jina la ngoma kwa sababu inatakiwa nicheke. Ha, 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 ha. You know. So Joma niko naye hapa, nataka tujue ilikuwaje, ilikuwa rahisi kiasi gani kuwakusanya wasanii wote au kuwaleta wasanii wote kwenye video moja. Karibu sana, mimi niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari, ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia niko na Jizo Sound, sound fulani vya Afrika kutoka kwa Francis Majizo. Yes, I'm your girl Serafina Jerry, and of course I have Joma Joma. You good?
Niko sawa, shikamoo.
Uko poa?
Shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima kabisa dada.
Karibu sana.
Asante sana.
Hivi unanisalimia una miaka mingapi wewe?
Malezi. Nilivyolelewa.
Umelelewa vipi? Kusalimia kila mtu?
Ukienda mjini heshimu watu ndio hiyo.
Au unaogopa mishangazi? Kwa hiyo unasalimia kila mtu.
Niko sawa, malezi.
Bana, karibu sana kwa mara ya kwanza Rick Media.
Shukrani sana. Kabisa.
Unaendeleaje hali yako, kazi zako?
Mungu anasaidia, niko sawa, niko sawa kabisa.
Uko sawa sana? Mbona kama umekuwa down wakati ulikuwa unatupigisha story wote tuko kimya hapa?
Sasa nawaigizia. Haujaelewa.
Joma, mtu anayekusikiliza sasa hivi okay, aishakutana na jina lako mara kadhaa kwa sababu umefanya kazi na wasanii wengi wakubwa, hata wadogo pia.
Naam, naam.
Umefanya kazi nyingi sana. Tunasikia Joma. Joma ni nini? Joma ni jina lako la mwanzo na la mwisho. Joma ni AKA. Joma ni inamaanisha nini?
Joma ni AKA, si ndio? Maka AKA ni also known as, ndio?
Also known as.
Kwa Joma ni AKA. Mimi naitwa Joel Raymond John Malatila. Kwa ni Joel na Malatila limeunga Joma ile Jo na Ma.
Ulikuwa mvivu sana kutafuta also known as.
Hiyo sasa silikuwa mtoto mdogo, haujaelewa?
Lakini umeenda nayo mpaka ukubwa.
Kabisa kabisa.
Unaamini sana kwenye vitu vyako, ya?
Mungu anasaidia.
Maana kuanzia ukiwa mdogo mpaka umekuwa nafasi hiyo.
Alafu huwezi amini, si kwa ni jina unaona hata unapotaja Joma, huwa sina yani sijui kwa sababu ni jina langu. Jina lako unaweza kulisema? Jina lako wewe.
Sarafina hiyo.
Unasikia na sound vipi?
Sarafina. Alafu mi jina langu sipendi niitwe kifupi fupi.
Upendi
Sijui Fina au Sara. Sarafina.
sasa mimi tangu jina langu la kweli, unaona mimi naitwa Joel, si ndio? Lakini hata nikilitaja sina sikia Joel. Ni kama ukijisikia sauti yako, unajisikiaje?
Ya, mimi sipendi kujisikia.
Ndio hivyo sasa. Kwa hata jina langu nikisikia, yani hata Joma pia mtu akisema, yeah, director Joma, Joma.
You feel shy like, okay.
Yaani sina onaje, yani kuna sina kwaje, lakini nasikiaga hivyo.
Ndio maana ukaongezea the luxury.
Kwa ano sasa hiyo the luxury imekuja ukubwani. Ila mimi nilikuwa naitwa Joma Dinoma.
Oh yeah.
Sababu Dinoma.
Dino.
Ile D ni kama Kifaransa, sijui ni the ya Kifaransa.
There.
Kwa hata kwenye daftari ilikuwa ni Joma Dinoma.
Oh yeah. Okay. Karibu sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Umefanya kazi nyingi sana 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 sana. Watu wengi wanaofanya kazi na wasanii wanasema wasanii wanapenda vitu vizuri lakini hawataki kugharamia. Yaani kwamba wanataka pesa kidogo lakini kitu kikubwa. Ni kweli?
Hiyo ni kama hata ukiwa unauza nguo, utakuja unasema hii shilingi ngapi? Mtu atakuanzia 10,000, si ndio? Hata utapunguzwa. Kwa hiyo muuza nguo asema Tanzania wanapenda vitu vizuri lakini hawana hela. Hiyo ni nature ya biashara.
Oh yeah. I like the confidence ya kusema iko.
Kia kwenye kila ba.
Kwa sababu watu wengi wanasema wasanii noma, lakini nafikiri kwako imekuwa tofauti kidogo. Oh yeah.
Hiyo ni nature ya biashara. Kila sehemu kuna vitu kama hizo.
Ulivyokuwa unaanza mwenyewe, ushaanza na wakina Alfani huko mpaka unaenda kwa kina Hans Kana na darling, wait and see. Mpaka ulipofikia hapo, ulikuwa unatarajia kwamba wasanii wana character hizi kama unafanya nao kazi? Au ulikuwa una vision tofauti na unayokutana nayo?
Nadhani hiyo kwanza, I say. Hebu anyway, siku kwanza kabla tujaenda kwenye swali.
Relax.
Hayo mambo umejuaje?
Kazi yangu.
Mambo yazidi kunichanganya unajua.
Sema noma sana. Sasa uzuri nini unajua? Uzuri unapokuwa unapata nafasi ya kuwa na mtu kama nilikuwa na marehemu Alfani, nilikuwa na yes.
Rest in peace.
Nilikuwa na Hanscana ambaye Hanscana alikuwa sasa ndo niseme yani ndo niseme ndo Diamond wetu, si ndio? Yaani kwa ndo kwamba yani kwamba Hanscana kila mtu anamwangalia kuanzia wasanii, kila mtu, si ndio?
Kwenye upande wa directors. Sahi. Sahi.
Kwa mtu ambaye yuko pale juu kabisa afu wewe unakuwa karibu naye, kuna vitu vingine unajifunza bila hata kukosea wewe. Kwa sababu watu wanajifunza kutokana na makosa.
Oh yeah.
Lakini kama una mtu ambaye tayari kuna vitu vingine anajua ni makosa, anakuambia tu hii usifanye.
Kwa unajifunza hata kabla hujakosea.
Unajifunza kwa kuna vitu vingine si experience, lakini nimejua tu kama hii shida.
Sio. Oh yeah.
Kutokana na ndipo na nilikuwa tayari na watu ambao tayari washafika sasa.
Oh yeah. Unafanya kazi na wasanii na umeshafanya kazi na wasanii wakubwa sana. Unafanya kazi na makampuni. Na makampuni sifa yao yani wamenyoka. Yani kwamba pesa umekubali tangazo ni kiasi fulani, ukimaliza kazi invoice unapata pesa yako.
Ndio.
Una enjoy zaidi ukifanya kazi na upande upi?
Mtu yoyote anaenjoy zaidi anapata fedha. Kwa sehemu yote yenye fedha mimi na enjoy.
So Lakini wasanii siku hizi wamenyoka na wenyewe. Maana wana management fulani.
Yaani sio wasanii. Yaani hiyo ukiwatemu wasanii kama wasanii. Unajua mimi hata ningekuwa fundi viatu bado wateja wangu wangekuwa tu ni raia wa kawaida, si kama unaelewa.
Oh yeah, nakuelewa.
Sasa hivi tunasema sema wasanii, tusiosema kwamba wasanii, unajua nasema hivi. Tuko samahani lakini nitakupa mfano mwepesi mtu aelewe.
Okay.
Kuna shule. Tuko mtaani kuna shule. Kuna tabia labda ya wizi ulifanywa na mtoto anayesoma shuleni mtaani kwetu.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa tunasema wanafunzi siku hizi ni wezi. Hili ni mtoto. Ila mna
Sasa yule mwanafunzi fulani ni mwizi.
ushanielewa. Kwa sababu kusema mwanafunzi fulani maana yake hapo ushasema sasa ushamweka, ushamtemu kama umeshamtoa kwenye jamii sasa, si kama unaelewa.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo tukisema wasanii tunawatoa kwenye watu wa kawaida. Sasa kama wasanii pia ni watu tu wa kawaida, si kama unaelewa. Tumeelewana vizuri hapo?
Nakuelewa vizuri.
Basi, basi, basi. Nadhani hapo tunaweza
Kwa malipo ni mazuri tu.
ni wewe sasa, ni wewe na utu wako sasa. Tuachane na usanii, usanii ni kicheo. Ila sasa wewe kama mtu umejipangaje kufanya?
Wewe una au kwa tafsiri nyepesi ni kwamba wewe kazi ikija kwako utemu hii kazi ya wapi ya wapi, zote ni kazi.
Mimi na janga yetu ni bas.
Fulusi. Mashallah, mashallah.
Ewa, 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 ewa.
Tuzungumzie video ya taja jina la video ya Marioo ile.
Hiyo ya Marioo ya mpya inaitwa ha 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 ha.
Maana mimi linanisumbua sana hilo jina kutaja. Video, mimi nimependa video na hata ukiona comments za watu wamependa sana ile video. Wasanii wengi kuonekana kwenye video. Nakumbuka zamani ndio walikuwa wanafanya hivyo, lakini recently utaona ni watu ambao wako kwenye cycle ya msanii husika. Lakini hii imekuwa nzuri sana. Kwanza the idea ya wasanii kukaa wote kwenye ile video ni wewe au ni Marioo mwenyewe?
Sasa hiyo sasa mimi je, natoa mfano ili sitaki kuchanganya mtu, maana natoa mfano mwepesi. Hapa ni kwako. Idea kuweka ilikuwa ni wewe fundi.
Face your mic.
Idea kuweka ilikuwa ni
No, unaweza ukawa na idea ya kuweka hivyo lakini sio kwa namna hiyo.
sio kwa namna hiyo.
Ehe.
Basi nadhani hiyo ndio jibu sahihi.
Oh yeah.
Kwa idea ilikuwepo ila tumesaidiana kujenga kwamba sasa hii tufanye hiki, hii tufanye hiki. Si kama unielewa.
Oh yeah. Na ilikuwaje kuwapata wasanii wote location au kila mtu kivyake?
Hiyo ilikuwa ni kila mtu tumempangia sini yake. Kuna sehemu ambapo walikuwa wengi, kuna ile sini ya kwenye gari pale walikuwa wengi nadhani.
Wanatoka kwenye gari. Pale kuna Dayo, Vanilla, kuna D-Voice, Lonely Boy.
Kuna Dayo, Vanilla, Divoice, Lonely Boy. Sasa watu tulio shoot ni hao, lakini walikuwepo wengine pembeni ambao tulishoot scene nyingine.
Nani mwingine? Ah, ambao ile sini hawakuwepo.
Kwa sababu sisi tulivyo shoot, tumeshoot, yaani kwamba tumeshapanga una na call sheet.
Okay.
Call sheet ni ataelezea. Sawa.
Huyu anajua.
Kwa call sheet imesema kwamba scene fulani itashutiwa muda fulani, saa fulani. Alafu tulishoot zile scene tulishoot poster. Poster siku nyingi, mara nyingi sana, hata mimi nikiwa na shoot kuepusha usumbufu, huwa tunashoot Jumapili.
Ah, movement zinakuwa hamna.
Zinakuwa hamna, kwa mnakuwa hamna watu, movement ndogo, unaona? Lakini sasa kutokana na ratiba, unajua hapa tunaongea Omari hayupo, nani Marioo hayupo hapa, yuko nje. Kwa hiyo alitakiwa aondoke kabla ya tushamaliza vile vitu vyote.
Okay.
Kwa hiyo ibidi tushoot siku ya wiki, siku ya kazi.
Ah, iliwalazimu hivyo kutokana na ratiba ya msanii. Okay.
Kwa hiyo ibidi tushoot siku Ya kazi.
Ya kazi.
Kwa sasa kwa sababu Vurumai ilikuwa zito.
Ambayo wewe huipendi kabisa.
Tashare tu nani clip nayo uone, kwa sababu ilikuwa ni
Movement na za watu labda kuona mko location wanakuja kusogea pale kuangalia.
wanakuja kusogea na wanarekodi, wanataka kuingia hata kupost, wengine yani ilikuwa ni fujo yani. Huwa shida kama hizo ndio huwa zinatokea ambapo unashindwa kucontrol watu.
Hapo mbaya. Okay. Na wasanii ilikuwa tayari wanajua kama wanatakiwa kushoot. Mi I thought labda mlikuwa sehemu labda kwenye show ndo mkawapata wote.
Hamna, kila mtu anapigiwa simu, na ndugu yangu kuna kitu hiki na hiki, anaelezewa kwamba kuna hiki,
Walipigiwa simu. Watu wana love kama wali show up vile wana love sana.
kwa mtu anamuelezea, hiyo safi, unyama unyama,
Kuna msanii mwingine ambaye alitakiwa kuwepo mkamkosa labda kutokana na ratiba zake kwenye video.
Kiukweli kweli au kistory?
Kiukweli ukweli.
Kiukweli kweli hao wote walipatikana. Ila kistory kuna Wizkid angekuwepo, lakini kistory. Kistory.
Sikuwa na wazo nataka kusema hivyo.
Kiukweli kweli hamna kila mtu alikuwepo.
Wizkid naye angekuwepo ila ndio hivyo alikuwa na shughuli zake.
Alinipigia nika kidogo tulia kwanza.
Oe. Kuna sini moja nimeona inaleta maneno maneno mtandaoni ya Harmonize, Diamond, Alikiba, Mwijaku, Baba Levo wameonekana kwenye gazeti. Ila sana watu wanazungumza kuhusiana na hawa watatu. Na Rayvanny pia ameonekana kwenye gazeti ya na Jux.
Jux nadhani.
Oh yeah. Hawa wote walioonekana kwenye gazeti wanasema tafsiri yake ni kwamba Marioo, kuna mwingine anasema tafsiri yake ni kwamba gazeti limepitwa na wakati, kuna mwingine anasema hii ni manake yani hawako kwenye hizi digital, kwenye nini, yani kwenye mambo ya kidigitali, wako analog. Tafsiri ilikuwa ni nini kwenye ile scene ambayo wameonekana kwenye gazeti?
Nenda kwa mfano tena.
Au usiende kwa mfano, wewe sema tu ukweli.
Kwa mfano tena. Sasa hiyo mara nyingi kazi ya sanaa mtu anayetakiwa kutafsiri ni mtu anayeangalia, si kama unaelewa. Ndio mwanzo mtu akapiga muziki, wewe ukalia. Lakini mimi sijasema tilia, a a. Wewe umesikia muziki ukapata hisia ya kulia.
Unaweza ukakuta wewe umeimba unatabasamu kabisa.
Ehe, si ushanielewa?
Alafu mimi nasikiliza nalia.
Kwa maana yake mtu anayepokea ile ndio mhusika wa hiyo kitu. Kwa hapo tuwaachie tu wahusika wenyewe watasemaje, hujaelewa?
Okay. Mlishindwa kuwapata wasanii kuonekana kwenye video au mliwacheki?
Okay, nani?
Kwa mfano Harmonize na Marioo ni washikaji, Alikiba na Marioo ni washikaji.
Alitakiwa aonekane kwenye gazeti, alipatikana kwenye gazeti.
Kwenye gazeti. Kwenye gazeti ile hata Wizkid angepatikana, kwa nini hamkumwona?
Sasa hujaelewa tulivyopanga naye kistory, lakini tulivyopanga naye no, sasa iko hivi. Kama tumesema mtu fulani atashoot labda kwa mfano labda unaona Kontawa, si ndio? Kontawa ni mtu fulani wa maneno maneno, ni kama mtu fulani wa misemo niseme, si ndio?
Tai.
Ndio maana akawa darasani, si ndio?
Ah, okay.
Hujaelewa?
Hapo naelewa sasa.
Kwa maana yake hiyo ilikuwa ina maana hiyo, si ndio? Kwa mtu labda tumesema msanii mwingine ataonekana kwenye gazeti, ilitakiwa iwe kwenye gazeti.
Au wanazungumziwa zungumziwa sana, kwa hiyo wanatoka kwenye magazeti.
Hiyo sasa sijajua.
Sina tafsiri, nisaidie kama nimepatia.
Yaani abe, naam? Ndio.
So the idea nimependa sana kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa nawaza hivyo mpaka nilivyoona watu wanasema huyu maana yake wakisomwa gazeti unatupa huko. I was like, kumbe ina maana hivi inatakiwa.
Kumbe.
I'm telling you. Umesikitika?
Ndio maana yake kumbe.
Umesikitika sana.
Ano, yani mwanangu ni kwamba nimejua, nilikuwa sijapata kufahamu.
Na wewe ulikuwa hujajua?
Sasa mimi pia si abiria kama nyinyi, haujaelewa?
Ah, au wewe uliambiwa tu waweke kwenye gazeti ah.
Hapana, shida ni kwamba hiyo maana inatakiwa atoe mtu anayeangalia.
Ah, yani ni kwamba kila mtu awe na maana yake ndo.
Au tuangalie hapo afu tushauriane, lakini
Angalia hapo. Mimi ninayo hapo, nimeangalia muda mrefu.
nani hiyo anatakiwa atoe maana mtu anayetazama, yani sanaa ni kwa ajili ya mtu anayepokea.
Anaitazama video. Oh yeah. Okay. Safi sana. Unajua kuwakutanisha wasanii pamoja vile. Afu watu si wanapenda kuona wasanii. Kwa mfano mimi zamani ilikuwa nikiangalia sio zamani hata sasa hivi. Nikiangalia video ya msanii mwingine nikamwona msanii mwingine, nashtuka, hey, fulani yupo pia. Fulani nakumbuka hiyo video ilikuwa ya Mwana FA au kama sio Mwana FA AY. Wasanii walikuwa wengi.
Hiyo ilikuwa ni habari ndio hiyo nadhani si.
Habari ndio hiyo, yes. Uliitazama ile pia?
Ile kipindi niko mdogo nilitazama.
Uliitazama kipindi hiki ambacho unafanya hii ya kwako?
Hapana.
Hapana? No. Lakini ulikuwa na idea kwamba ishawahi kufanyika kama hiyo.
Sikuitazama. Sikuwaza.
Ukuwaza. So uliifanya tu alafu ndio ukaja kukumbuka, habari ndio.
Si, yani ndio umenikumbusha sasa hivi, huwezi amini.
Sasa mbona umekumbuka hata jina kabla mimi sijakutajia?
No, niko sasa mimi si vitu vyangu. Au hujaelewa nini?
Kijana.
Ni kama kwenye mpira kama unajua mtu fulani si alipiga magoli mangapi? Ah, ushaelewa.
Weomi, kwani huyo Joma ndo nani? Huyo Joma ndo nani? Mzee Kikwete anauliza hiyo. Kwani huyo Joma ndo nani? Hivi mzee baada ya kutajiwa wewe kulikuwa na namna labda umetaka mzungumze na mzee?
Unajua mambo ya serikali ndio kitu chini ya kapeti.
Oh yeah.
Au hujaelewa?
Oh yeah.
Itikiwa ishie huko huko. Unajua sisi watu wa serikalini, wa system.
Okay. Sema na wewe mbaya tukakata pale pale ti. Kwani huyo Joma ndo nani?
Guys, guys, thank you.
Nilikuwa nasalimia mashabiki zangu wa kiserikali, wa kisiasa.
Kutokana kwamba washakujua.
Wa mambo ya kiserikali tuache bwana.
Yeah.
Unajua mimi mtu tusiharibu serikali.
Yeah, achana nayo. Mimi nitaka kujua tu ile, kwani Joma ndo nani? Huyo Joma ndo nani?
Ile. Kweli bwana, shukrani. Ila unajua nini? Hebu pata picha kama wewe ndugu yangu. Tuwe kwa mfano, yani inavyokuwaga nini unajua?
Mimi mwenyewe ninge trim ni post pale.
Unajua? Sijui, lakini mimi sasa ndo naona hivyo, si ndio? Hebu pata picha. Upo darasani darasa la kwanza. Si ndio? Uko shuleni. Kuna mtu unamsomaga. Si ndio? Unamuonaga kwenye TV.
Rais wa awamu ya 4.
Lakini kumbe kuna siku moja bana huyo mtu atakuja ataje hata jina lako. Haujaelewa. Hicho kitu ni nini?
Imagine. Na anataka kujua ni nani.
Unajua ukiwaza kusema kuna siku bwana kumbe niko darasani ila kuna siku mtu atakuja, yani inakupa karaza fulani ile.
Oh yeah.
Lakini Mungu ni mwema.
Niambie changamoto ambayo mmekutana nayo kwenye hii video ya Haha.
Changamoto. Changamoto ya kwanza, fedha zilikuwa zinatoka nyingi. Kwa hiyo unajua kila mtu anataka ku minimize nini?
Budget.
Cost ku maximize profit kwenye biashara yoyote.
Okay.
Si ndio?
Zilikuwa unasema zilikuwa zinatoka nyingi?
Yaani unakuta sio unatumia.
Ah, mnatumia pesa nyingi.
Mimi sihusiki na masuala ya fedha.
Siomi.
Kuna mimi, lakini sasa unakuta baba kapewa kibunda. Kinavyoisha sema, jamani, kwani hata
Wewe ndo unaumia tena. Haibaki hata change.
haujaelewa. Ni kama mtu anauza Range Rover milioni 200, lakini 200 yote sio yake. Haujaelewa.
Nakuelewa.
Ushaelewa? Kwa hiyo inakuwa kama, hii hela ingekuwa ndo yangu yani. Hiyo ndio changamoto.
Video yako ambayo umetumia gharama kubwa sana na ikakuletea matunda tangu uanze kazi ni ipi?
Matunda ni yapi? Hebu tafadhali kidogo.
Matunda ni pesa, labda imekuletea deal yenye pesa kubwa zaidi.
Mimi nadhani kila kazi ina mimi hamna kazi nimetoaga ikawa hivi kimya. Hamna.
Zote zinaleta majibu.
Kila mimi nadhani ndio maana nikasema hiyo the luxury. Kwa sababu yani hamnaga kazi eti nimetoa eti kwamba eti hebu angalieni, mimi kila yani kuna kazi nikatoa hapa.
Unatoa unajua kabisa italeta pesa nyingi.
Uzuri mimi sasa mimi nafanyaga hizo, nasemaga hizo commercial, nafanyaga hizo vitu.
Hizo corporate ndo zinakupa hela nyingi.
Kwa sasa hizo najua na watu ambao wanafanya vitu ile kabisa noma kabisa, wale baba mwingine uko India uko wapi, tunafahamiana ki binadamu, si ndio? Kwanza ukatoa kazi ya hata ya muziki. Aya, kwa mfano last, sasa hii sio vizuri kusema, lakini aya mi kuna okay sawa.
Sema.
Unaona kuna kazi ya Omar tulifanya ile inaitwa Y. Ile
Baby tujirekodi.
hiyo.
Why?
Hiyo mimi imenipa kazi ambayo hata si ya muziki. Sio hata ya muziki.
Lakini kupitia ile video.
Yani inavyoonekana tu kuna mtu rafiki yangu mmoja ni Muhindi akanipigia simu, oh Deadless.
Kala zake na nini.
Nikamwelekeza hapo, umefanya rangi fresh, yeah, style hiyo, ni kama international nini. Kuna mtu utakulink naye nini, nitakuonesha message au nikuoneshe sasa hivi.
Okay.
Na basi, unaona?
Nionyeshe kama imekupendeza.
Kwa mtu nitakulink naye nini, ni Muhindi. Kwa nikakuwa ya papi tu.
Ah, ukaenda zako India.
Hatukwenda India, tulifanya kazi Nairobi. Kwa tulikutana Nairobi kwa sababu ya hiyo kitu.
Ah.
Nairobi mimi na watu ambao nafahamiana nao, tunafanya nao kazi.
Na ukafanya ya upande wa entertainment au uko kwingine?
Ni huku kwingine kabisa kwenye matangazo.
Ah, okay. Okay.
Unaona? Lakini tu huyu hapa. Wa. Tunaweza kusoma Kiingereza eh? Ndio.
Naomba.
Angalia haraka haraka tu hivi.
Asa uko mimi naona huko.
Basi basi basi.
Mimi sijavaa miwani.
Silia kama.
Muongo muongo eti tunaweza kusema.
Ano, soma kweli walai walai. Huyu ni Muhindi, unaona eh?
Wa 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 ili wa.
Kuanzia lakini ni namba yake ni ya Kenya.
Eh, namuona. Sawa, haina shida.
Ndio.
Haina shida.
Kanielezea hapa.
Subiri. Ah.
Katoa maelezo mengi.
Sasa kama pesa ni hivi inaingia na nini, kwa nini ulitakaga kuacha kufanya hizi kazi?
Huyu ndugu yangu.
Nini, mbona umeshtuka?
Huyu ndugu yangu hatari tu yangu.
Mbona umeshtuka? Nini Joma, shida nini?
Ndugu yangu, huyu jamani hatari.
Kwa nini ulitakaga kuacha hizi mishe?
Wewe si kwanza hivi tunajuaje ndugu yangu?
Ah, sasa mimi si ndo kazi yangu, ni kama wewe nikuulize.
Kazi yako ni kuuliza watu au kuchokonoa?
Na hakujua. Kwa hiyo ukija hapo mimi naelewa, yani kwamba Joma bana life lake lilikuwa hivi, akakutana na huyu, likabadilikia hapa, safi kabisa.
Oh, ndugu yangu noma sana. Bana, unaweza kumfunga mtu mwanangu. Unaweza kumtia mtu kitanzi.
Amna bana.
Unajua pale ulisema hivi, ukashasahau.
Amna.
Bana, unajua hiyo ya kuacha kwenye kila mabadiliko bana, kuna yani nikwambie kitu kimoja.
Mhm. Mhm.
Ukiishi maisha yako hivi, unaona hivyo hivyo ulivyo, kama kuishi hivyo hivyo, hamna shida yoyote.
Mhm. Mhm.
Unapata kubadilika, ndio shida inapoanza.
Mhm.
Kwa mfano bwana unasema mimi nakaa nyumba yangu 5,000, nalipa 5,000 kodi, si ndio?
Mhm. Sahi.
Ukishazoea utapiga, utalipa kodi zako,
Unajua kwa mwezi mzima siwezi kukosa.
utaposema unataka kuhama Kodi ulipe 10,000 badala ya 5,000. Unaweza kuona sasa kuna ugumu hapa. Lakini unajikuta ile 10,000 ile unaona kwanza ukiwa unaishi labda 5,000 unalipa 5,000 kodi, unakuwa unaipata 5,000 kwa shida sana, si ndio? Lakini ulishazoea. Unapata kwa shida lakini unazoea. Unapohamia labda nyumba ya 10,000, unakuta 10,000 unaipata kwa shida lakini 5,000 unaipata haraka. Si kama unaelewa.
Yaani kwamba una afford ya ulikotoka.
Ya nyuma, Sasa shida ni kwamba mabadiliko yanakuja na ndio maana tunaogopa mabadiliko.
Sahihi.
Kwa sababu mabadiliko yanakuja na vitu vingi ambavyo watu vijui vingine, unaelewa? Kwa sasa kwenye kuna hatua bana mimi nifikiriaga bana kabla sija Mungu haja, sio Mungu hajanisaidia, Mungu alishanisaidia tangu zamani, lakini kuna vitu kibinadamu.
Kabla hujafikia stage hii.
Mimi sasa hii naongea sio kwa ajili yangu, naongea kwa ajili ya mtu ambaye anafanya. Inaweza sio kazi hii lakini unafanya biashara labda unafanya kitu kingine, si ndio?
Fine.
Kuna stage unaweza kufika unaona kama bana mimi nafanya kila kitu lakini mambo hayako kama ninavyotegemea, si ndio? Hiyo hatua mimi nilifika. Nafanya kila kitu bro, yani hamna, mimi ilikuwa haijatokea kwenye mwaka mzima. Haijatokea siku nimelala eti sijafanya kazi. Haijatokea.
Lakini pesa haionekani.
Sio tu haionekani. Watu wanakuchukulia tu kama kadogo tu, haujaelewa. Mimi nilikuwa nafanya
Kama wanaona kama wao wanakusaidia wewe kufika sehemu fulani. So.
nikupe sasa mfano mzuri. Mimi nilikuwa nafanya, mimi nashukuru Mungu kidogo nimesoma hizi kinazofanya, si ndio? Kwa nilikuwa nafanya kazi zangu za watu wengine. Mimi nilifanya kazi. So nimefanya kazi, nimewafanyia. Yaani mimi taja director yote mimi nimemfanyia, nishamfanyia kitu. Yoyote.
Ume participate kwenye kazi zake.
Yoyote, fumba macho. Taja yoyote.
Mufasa.
Mufasa nishamfanyia. Kuna video ni ya Whozu Jux, nani ameshoot kwenye kama juu jumba bovu bovu inaanza kama si green screen ile. Inaitwaje ile video? Jux iko juu kama juu na Whozu iko juu ya meza sijui kuna watu ya jinako pia yupo. Mtaja mwingine, fumba macho.
Okay. Adam Juma.
Hey.
Nyumbani.
Hey, simu zinaita mpaka sasa hivi kuna kazi tunapanga, kazi nyingine tunapanga kufanya.
Koni wengi.
Yani wote karibia
Asha, eti Asha. Nani? Alifariki anaitwa nani?
Nisha.
Nisha.
Nisha sasa yule alikuwa tuko mbali kidogo. Lakini bwana yule alikuwa noma sana. Yule alikuwa no bro, mimi na noma sana yule jamaa.
Alikuwa mbele ya muda sana.
Mimi kuna video zake nizaangalia leo. Nikasema jamaa huyu.
Alikuwa anawaza mbele sana.
Bro, yule jamaa ni noma. Yaani no, sema sasa shida sanaa usipo sanaa ni kama msuli, usipofanyia kazi sana una kwa Nisha alikuwa noma.
Unalegea eh?
Sasa kuna kipindi alikaa kimya.
Hakufanya hizi mambo.
Sasa alikuja kufanya, alikuwa na ile na kwamba akili mwake inaweza kufanya, lakini kwa mfano video alitoa mwisho kwenye Game Boy, si ndio? Ilikuwa ndo alitoa karibu karibuni hapa.
Mwishoni mwishoni.
Lakini ile sio noma kama zile za nyuma, kwa sababu zile za nyuma alikuwa ni
Alikuwa yuko active kwenye game.
kwa hiyo creativity mwanangu ni msuli.
Yeah.
Yaani ukifanyia kazi sana unakuwa unaenda, ila ukitulia unakuwa una idea lakini inahitaji
Unavyoiwakilisha watu wanakuwa hawapo huko tena.
Sasa narudi kwenye swali chini nikasahau. Kwa hiyo sasa nilikuwa nafanyia watu kila mtu, yani watu wengi vitu vyao. Sasa nikawa najiuliza kitu kimoja, kama mimi nafanya hivi vitu vyote hivi, alafu maisha yangu mimi kama si, mbona kama kuna vitu haviko sawa? Kwa sababu unachotakiwa ni ujifunze kazi, si ndio? Yaani hujui kazi, ujifunze kazi ili upate pesa.
Sahi.
Kazi nishajifunza, kilichobaki ni sasa hiyo pesa upati.
Kupata pesa ndio ikawa inakupa stress.
Kwa inakuchanganya, unakuta kuna mtu labda wasanii
Utasema tu.
msanii labda anakutafuta, ukimwambia ni kazi kufanya hii utaratibu kwa hivi, anakuambia bado mdogo sana. Unaelewa?
Ah, hiyo ilikuwa inakuumiza pia.
Sasa sasa mimi nasema mimi mdogo, lakini sasa kazi yangu kwa sababu kuna siku mimi hiyo ndio ilini, siongee kwa ubaya, lakini kibinadamu unajua.
Nafanya makubwa.
Kuna mtu alinifuata akaniambia, nimefanya kwamba maelekezo yako hivi. Akaniambia siwezi kukupa, lakini siwezi kukupa hiyo, lakini naweza nikampatia mtu fulani alafu ukawepo kwenye hiyo kazi.
Ah, yani kwamba mfanye wote pamoja.
Hujaelewa.
Ni msanii?
Msanii ananiambia, anifuata akaniambia maelekezo yako hivi, akaniambia mdogo wangu wewe unazingua.
Mdogo.
Unajua hiyo hela mimi nikimpatia fulani afu nitakupata pia na wewe utakuwa kwenye kazi utakuja. Au je?
Ah, akimpatia Hanscana sasa. Maana sio
Sio mimi nilikuwa nafanya kila mtu. Haujaelewa?
kwamba atakusuggest kwa yule ataenda kufanya.
Hata unisuggest ataenda kwa mtu na bado mimi nitakuwepo tu. Haujaelewa?
Ni magumu umeyapitia.
Ushaelewa? Sasa kwa sababu mimi pia nilikuwa na ile, mimi sio nilikuwa. Mimi nadhani mpaka sasa hivi mimi ninatamani ile twende sehemu fulani wote kiujumla. Si kama unaelewa. Unajua biashara ya viatu ikiwa na hela, hata kama ukifanya viatu, ukiuza viatu Mbeya unapata faida, si ndio?
Hata ukiwa Morogoro unapata faida. Ila biashara ya viatu ikiwa bana biashara mbovu, hata uwe wapi haikufaidishi. Kwa mimi natamanigi tuwe wote sehemu nzuri ambapo mimi nikapata chochote, mtu mwingine anapata chochote. Ndio maana nilikuwa
Yaani kama ukiwa unaongozana na Omi muinuke kwa pamoja.
sio tuongozane na biashara madini unaichukuliaje biashara madini?
Yaani si mshikaji wako?
Ina sifa gani? Ina sifa ya pesa.
Ya pesa.
Kwa hata mtu kusema mimi nafanya madini, unajua, wana hela, si ndio? Lakini ukiambiwa labda si biashara mimi machinga, hata samani inawezekana unapata pesa kweli, lakini unaona bado na hustle, si kama unielewa. Kwa mimi kwa nataka hii kinachokifanya kiwe kiko sehemu fulani, hata kama mimi naweza, yani kila mtu anaweza kupata vizuri, si kama unielewa. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naweza nikatoka hapa nikaenda kufanya kazi na mtu fulani, japo kwa hata jina langu lisiwepo, lakini najua tu hiki ikiwa nzuri tutaonekana wote tuna akili timamu, kwa sababu watu walikuwa wanasema Tanzania, hata sio kushimwambia, tulikuwa tunaonekana kwa Tanzania kama vile kazi yetu Tanzania yeye mkoje maana yani kazi zenu kama hazieleweki, unajua.
Ukimwambia mtu nimeshiriki hapa.
Mimi nilikuwa inaniuma kwa sababu sasa hii ni pia ni nzuri si mbaya. Ya mtu anisamehe. Kwa siku moja Diamond ashutiki video zake kote Jiomwali.
Zile za kina Fine sijui.
Hizo hizo kabla hazijatoka tulikuwa tuko wapi na shoot, akawa anatuonesha.
Diamond.
Hizi video. Nigeria noma sana. Lakini sasa mimi kana nikata kwamba sasa Nigeria noma. Sio mbaya, siwezi kubisha kwamba sio noma. Lakini mbona sisi wenyewe noma, lakini sasa huwezi kusema sasa mtazamo sio kitu kizuri, unaona.
Bwana sisi noma.
Na watu tulikuwa nao pale pia walikuwa wanakubali kwamba noma sana, unajua ni sisi wa Tanzania bado sana.
Noma. Hii bongo upati.
Sasa hiyo mimi kwa nikata sana kwa sababu yani mimi nina uwezo nilikuwa na uwezo wa kufanya inaitwa reverse engineering, sio unajua. Reverse engineering ni no, hiyo ni kitu, kwa mfano wanasayansi wanaweza kumpatia kitu hajui kimetengenezwa vipi, lakini anaweza karudi nyuma mpaka akajua.
Kwenye mambo yenu huko. Ukakifungua ukaanza kukifunga upya, ya.
Kwa unaweza kukuta mtu hajui shida nini, lakini anajua tatizo akilifuatilia vizuri linaweza limetokea nyuma.
Linatatulika vipi?
Kwa mimi nikaa angalia video ngaja tu sijui nifanyaje, lakini naweza nikahisi hii mpaka nikapata jibu la kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa nikataka kwamba Watanzania video zenu vipi? Kwa Tanzania tumekubali kabisa. Mimi nilikuwa nikata. Kwa hiyo nikasema acha tujaribu kufanya na kila mtu wote tuonekane basi tuna akili timamu. Samahani, si kama nimeongea vibaya, lakini wote tuonekane kama tuko vizuri, umeelewa?
Yeah, iko sawa. Tuko vizuri ya.
Haya. Kwa sasa hiyo nishafanya sana hizo. Nifanya baadaye sasa ikafika natangaza kufanya kazi, inaonekana kama imeleta picha kama udogo fulani wa kutumika. Haujaelewa kama hata nisipokupa hela nitampa mwingine, utakuwepo tu mdogo wangu. Ushaelewa? Hiyo mimi ilinikata. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, hadi kuna siku moja msanii huyo alisahau. Alafu mimi nikiongea atakumbuka.
Huyo alokuambia nitakupata.
Huyo huyo na kweli alifanya hivyo. Alifanya hivyo, alienda kwa mtu fulani.
Na akakupata.
Akanipata kweli. Sasa mimi sijui mimi malezi nimeelewa vizuri.
That's bad.
Alivyonipata kweli akanipata, lakini sasa kazi yake haijatoka. Anaambiwa hii mpaka mtu fulani afanye hivi, mimi tena. Akaanza kunibia na mimi. Sasa unajua mdogo wangu, malizia basi kazi yangu ile nini. Sasa kaka ni hiyo kazi.
Wewe mwenyewe ulikuwa unatia uzito kwa sababu ya
Sikutia uzito, ila ni kwenye katika namna ya kutafakari, haujaelewa. Haya mambo ni mambo ambayo mtu mwingine yakitokea anaona ni kawaida.
Unatafakari fulani.
Ila ukitafakari kama hivi imekuwaje? Unaweza kuona shida iko hapa. Kwa mimi kikweli ile ilinikatisha tamaa sana sana. Alafu kingine nilikuwa naangalia, hiyo sasa ni ukweli. Nilikuwa naangalia kwa mfano, sisi watu wenye video bana tutapataga hela, ni Mungu ni anasaidia, si ndio? Tutapataga hela ba. Kuna hela ambayo mtu ni mshahara wake wa mwezi, si unapata siku moja, si ndio? Mtu anafanya kazi siku 30, anapata, wewe unapata siku moja. Lakini nikiangalia maisha naona kama mbona kama ambao wanaipata hata kwa mwezi maisha yao kidogo yako yani
Sawa, yes, ana uhakika nayo, maana wewe kazi haziji siku zote.
kwani kule kitu mimi nikifanya kwa mfano kama wewe hela yako unaipata labda kwa mwezi siku 30, si ndio? Mimi nipata siku moja. Nikiipata siku moja nikakaa mwezi mzima sijafanya kazi, na hasara gani? Sina hasara, maana kitu yoyote sawa, si ndio?
Oh, inategemeana na majukumu uliokuwa nayo.
Hujanielewa bado. Mimi nakupa mfano.
Nieleweshe.
Hizo unajua wewe unaweza kupata 500 kwa siku 30. Mimi naweza kupata 4000 kwa siku moja. Inafaa nani awe mbele zaidi?
Wewe.
Mimi, si ndio? Lakini kwa kiukweli kijiangalia naona wewe unapata 500, maisha yako tu yani yametulia, hana shida yoyote, unaishi zako vizuri, hauna stress, hauna shida yoyote. Lakini mimi naipata hiyo 4000 kwa siku moja, maisha yangu ni kama yamekaa kushoto kidogo. Umeelewa? Na hizo nadhani hiyo kwa wafanyabiashara wengi sana iko hivyo, unaona? Kwa mimi nikajiuliza, kwani nikifanya kazi moja tu kwa mwezi Si nitakuwa tu niko sawa na kama hawa watu wengine, kwa sababu nifanye kama huyu ndo hela yangu, afu nitulize akili, nijiandae kufanya kazi nyingine, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unapopiga mahesabu yako unaikuta kumbe wewe ushaanza kuishi maisha ambayo haihitaji mahesabu hayo. Unataka nini? Ushaelewa? Kwa vitu vilikuwa vinakataa.
Mhm.
Kwa ni mambo mengi yani, alafu kuna kipindi sasa hicho unakuta mimi kuna kipindi cha mwaka mzima nifuata video chache, si mbili sijui.
Mhm.
Haya, sasa video mbili au umeishi kwa unafanya kazi lakini sio wewe ufanye kazi, unafanya za kwako ndo mbili, lakini za watu wengine asubuhi uko huko, jioni uko kule, kesho kutwa uko huko, ushaelewa?
Mhm. Unaokota vitip vile vidogodogo.
Au sasa kazi yetu sisi tunajuana kwa tunafanya tu kwa kusupport tu kwamba na lakini pia imenisaidia kwa sababu kuna makosa ambayo unipa kazi yako niifanye, kuna makosa ambayo nitakiwa nijifunze kwenye kazi yangu na nijifunzie kwenye kazi yako, si kama unaelewa.
Ah, kishikaji. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hii pia hiyo pia imenijenga, niyo mkweli.
Ndio ile ulioisema mwanzoni.
Mimi hata kwa mfano hata kuedit, mimi kwa mtu ambaye ameshoot video imemshinda kabisa ni hii video nimeshoot yani sielewi.
Mhm. Mhm.
Unaambia tu mpigie Joma hapo. Ushaelewa?
Mm.
Kwa mimi nitaitewa video haieleweki, lakini naweza hiyo, Mungu nashukuru Mungu, naweza hiyo, naweza na hiyo akili ya kusema hebu nifanye kutoka hii ifanye, yani naweza kukupa kidogo.
Mm.
Kwa pia hiyo imenipa uwezo wa yani kama nimejifunza, nimefanya mazoezi sana kwenye kazi za watu.
Unaipanga inakaa sawa. Mhm.
Sijui kama unaelewa.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo imenijenga. Sijamaliza sababu bado nimeenda mbali. Haya. Kwa hiyo masuala ya stress, sio siasa, depression, sio nini, mambo kibao.
Mm. Mhm.
Nimekaa zangu hivi nasema kwa sababu muziki wenyewe sitaki wala nini. Unaona?
Mm.
Muziki wenyewe sitaki, nifuate mambo mengine. Mawazo yanakuja. Sasa utafanya nini? Utafanya nini?
Tofauti na hiki.
Kwa sababu mwisho wa siku bro, hamna kitu ambacho, kila kitu kina changamoto yake.
Mhm.
Yaani utasema utaweza kuuza nguo, ukiona wauza nguo wanavyowaso Kariakoo, ndugu yangu, utaona ndugu yangu bwana nikakomaa na kamera. Na uzuri mimi kilichokuwa kinaniuma ni kwamba kitu ninachokifanya nakifanya kwa moyo, lakini matokeo yanakuja ni kama meyusho. Kwa mimi nitaka kitu ambacho nitaka nifanye kitu ambacho sikipendi ili hata kama nikipata hasara nisiumie. Si kama yani nifikie hiyo hatua kusema bwana nifanye kitu fulani hata kama ikitokea fresh tu lakini sasa kumbe huo ni mtego tu, yani huo ni mtego wa shetani.
Mhm. Mhm. Nilifanya kwa ajili ya pesa. Mhm. Kwa yule alo kucheki kwamba unataka kuacha hiyo ila usiache. Huyo ndo alikubadilisha.
Huyo. Sasa huyo no, alinibaisha watu wawili.
Mhm.
Watu wawili. Kuna mmoja huyo alinipigia simu, yeye alikuwa zake kwa mtaalamu.
Mhm. Mhm.
Kwa mtaalamu akamwambia yeye sana anaposema yeye kwa sababu alinipigia simu, mimi nilisema tu kuanzia leo sitaki chochote, kwa nika follow si watu wote.
Mhm. Ila hujamwambia mtu.
Siambia mtu yote, mimi nika follow watu sijui nikafuta namba za watu sijui.
Mhm.
Nikasema mimi masuala ya muziki sitaki tena.
Mhm.
Kwa ndafanya mambo mengine kwa sababu mimi bwana mimi kijana fresh. Jioni nimekaa zangu na stress sana. Nikoga
Ni msanii wa kike au wa kiume?
huyo nitamuuliza jinsia.
Mm.
Unajua jinsia sasa hivi huwezi kuna ni kosa, unajua eh?
Ah, juju.
Sasa hivi ni kosa ukimwambia mtu si mwanamke mwanaume ni kosa, hujui?
Aso nchini kwetu.
Sio nchini kwetu?
Mm.
Ah basi, tutafuatilia, haina shida.
Mhm.
Kwa sasa mimi nilikuwa na shida mawazo yakinizidi sana. Nilikuwa nimeshasomaga sehemu hivyo, sema mawazo ya kuzidia sana, yani kama inakuchanganya, toka tu nje, anza kutembea, anza kuhesabu vitu. Kwa hiyo unaona watu wanatembea wanaongea wenyewe wale. Lakini inasaidia. Unaona mawazo ya kuzidi umechanganya. Unaona Kwa hiyo toka nje hapa, unaweza kutoka nje kusema ule mti, ile gari, ile IST.
Kwa hiyo ulikuwa unahesabu nini? Inasaidia eh?
Kwa sasa inakuta inakutoa kabisa kwenye, unaona, yule mama, mtoto anakimbia.
Mm.
Yaani kwa hiyo unakuwa unajitembea unajiongelesha.
Mm. Huko unakuwa unajua jinsi ya. Mhm.
Umeshaelewa. Kwa hiyo sasa jamaa kani zangu ni matembezi. Nikanatembea tembea zangu sasa na hiyo gari nyekundu imepita.
Ya kutoa stress.
Hii hapa, hii hapa kuna mtaro. Nafanya makusudi sana, nataka kudanganya akili tulie kwamba bana vitu ni kawaida.
Mm. Mm. Usiwaze hivyo tena.
Nikutana na mtu mmoja alikuwa na baiskeli. Kwanza nikutana na watu wawili. Wa kwanza alikuwa ni anauza karanga, akashika mkokoteni ule.
Mhm.
Sasa mimi nikasema mimi nalalamika sina maisha yangu yako sawa. Huyu jamaa cha kwanza huyu hata kama akichoka sasa hivi hawezi kuchukua dudu lake kama nalo kwenye bodaboda akarudi nyumbani. Lazima alisukume, lazima atembee.
Lazima aende na.
Hawezi alichukua eti hilo itengee daladala, si eti kwamba eti oya konda vipi na mtambo wangu, hawezi.
Nimechoka.
Huyu kama akichoka ni atatembea mpaka nyumbani.
Mm.
Cha kwanza nikasema sasa mimi nalalamika nini? Huyu mtu ambaye ana option, mimi option ninazo. Huyu ana option.
Mm.
Mimi nalalamika nini? Lakini sasa kuna akili kwa upumbavu anasema tulia, kila mtu ana nafasi yake. Lakini ni ilikuwa hivyo sana. Nikaenda kidogo nikutana na jamaa yule ana baiskeli. Ameweka kile kidole cha sumu, nilikuwa nakasinza.
Sumu ya panya. Mm.
Sumu ya panya jiwe la moto. Nikasema huko hizi sumu shilingi ngapi? Yaani huwa ni kama baiskeli na vipakti pakti tu.
Mm.
Kwani hizi shilingi ngapi? Huyu baba akipata box bado anapata bala laki moja, anaipataje?
Mpaka auze vyote maka atembee leo, kutana na mtu, kutana na mtu, kutana na mtu ndo apate.
Nyumba ngapi zinapanya?
Hapo mimi mwisho kununua tu sumu ni lini kwanza? Hata sumu yenyewe sije kununua.
Si Mbeya huko.
Unaelewa? Kwa hiyo nikasema sisi tupo sehemu ambayo tukiwa tushukuru Mungu. Lakini tunaleta hizo mambo mbele, yani tunaweka vitu vingine ambavyo hata havina msingi na makelele yanatuchanganya. Lakini acha tu nifanye, acha tu nikubali kama hawa watu wanakubali maisha yao ndo haya, mimi nani? Basi nitaachana kila kitu, nitafanya vitu vingine. Naona simu sasa natembea tembea, simu ikaita. Mwanangu akanipigia simu.
Ndugu msanii.
Wasanii sitaki hivi jamani. Na nipigie simu. Huyu nikapokea. Shwari. Sasa shampatia chupa yake nika shida. Shwari. Mimi nikajua nitakatiza nataka nini? Kwa hiyo nataka kuacha kushuti.
Hapo hujamwambia mtu.
Sijamwambia mtu. Kwa hiyo nataka kuacha kushuti. Nikasema, hey. Kwa hiyo nataka kuacha kushuti.
Umejuaje?
Upo nani kwanza kaa pembeni. Uko na mtu? Nikasema siko na mtu. Kaa pembeni. Sikia ndugu yangu nikwambie kitu. Wewe unataka kuacha ufanye kitu gani wewe? Kaanza kunichana wewe. Wewe unataka kuacha utafanya kitu gani? Wewe ni mtu mzito sana. Wewe hujani usifanye mambo hayo bwana. Kwanza fanya hivi sikia. Kwa vile alinishauri lakini.
Mimi na mtaalamu wangu.
Yeye akaniambia, "Kama vipi wewe si una hela, mimi nakuleta huko hela yangu." Lakini mimi nashukuru kwa sababu mtu alifanya kwa wema. Unajua mtu anakuona anakwambia wewe mtu mzito.
Hujamuuliza umejuaje?
Aliniambia mimi nikifanya kazi lazima nikaitengeneze. Haujaelewa?
Kwa mtaalamu.
Kwa nikitengeneza sasa mtaalamu kaniambia hii kazi iko sawa lakini ulifanya kazi kama ana mushkili fulani na hivi na hivi.
Kwa mtaalamu ndo alimwambia.
Watu si sasa shida kwamba ukishaambiwa lazima uambiwe shida ni unaambiwa kuna watu fulani, yani lazima utaambiwa.
Ila uambiwi ni nani?
Hujaelewa. Yaani mimi shida ukiwa unaumwa wewe, unaumwa wewe au una shida yoyote. Si kwa nini huwa uambiwi shida labda ni wewe uje ulikula labda maembe ukaumwa tumbo. Unaambiwa kuna mtu na
Sasa si ili hela iende pia. Sasa ukijua vyote itakuwaje?
Basi kwa nikaambiwa hivyo, lakini sasa kiukweli pale nilipata ushawishi, nikasema ndugu yangu mtanisamehe.
Ulienda kwa hiyo. Naroga.
Mtanisamehe. Lakini sasa basi logi mtu sasa naweka tu mambo yangu, unaona? Lakini pia malezi unajua yanasaidia sana. Yaani unajua wewe unakuaga unaambiwa yupo kabisa.
Mzee wako yupo bado? Yuko proud sana na wewe. Umekuwa ukisema mara kadhaa malezi, malezi.
Mzee wangu mtu safi sana kabisa.
Safi.
Najua tuachane lakini mtu safi sana, namkubali sana mimi pia kwa sababu hata bila yeye nisingefika hapa.
Okay. Oh yeah. Singe.
Katutengenezea mazingira mazuri sana. Kwa sababu mimi tangu niko huko kamera si nini nilikuwa napata, si nini laptop sana sana.
Amekusupport sana. Sawa.
Japokuwa yeye nadhani yeye ndo mtu wa kwanza alisemaga utakuja kufanya kazi, mimi sikuwa najua. Mimi nimeshoot video yangu ya kwanza na simu yake. Nilikuwa na miaka 8 si 7. Nimeshoot, nikaedit, sasa huwa nikisha edit na baba naomba hela baba naenda kununua zile CD empty zile.
Ili uweke video yako.
Kuna ban, nikisha ban tunaweka kwenye TV. Kwa nishaweka sawa na wakiplay familia bana anaangalia, mimi siangalii TV naangalia tu wao, unaona?
Unaona ipo.
Sasa mzee wangu akaniambia sasa walivyoangalia wananicheka. Mzee wangu wananicheka sasa sababu ni sisi watoto wanaona kama anacheka.
Oh, wanaona mbaya?
Yeye akasema hiyo kauli najua kasha sawa, mimi nakumbuka. Alisema mimi namcheka mwenzenu, huyu kashapata ajira hivyo. Kama masiala alisema hivyo, mimi nakumbuka mpaka leo. Nilikuwa na miaka 7 au 8 kwa sababu nilikuwa na miaka 7 nadhani. 7 au 8. Akasema yeye mnacheka mwenzenu, huyu kashapata ajira tayari huyu. Mimi yani nilikuwa nipoze, lakini ni huwa ipo siku zote kwamba mzee alijuaje maana mambo kama haya, unaelewa?
Mzee alinitabiria huyu.
Kwa sasa
Kaenda kuroga.
sikuenda ni sasa nimefikiria zangu nyumbani nikasema sasa ajibu nishapata mwafaka mimi. Sinichanganye. Kwani utajiri unabadilika kila saa hizi? Lazima uwe na roho ngumu. Kisa unavolelewa kipindi kwa mtoto unasikia kuna watu fulani wanaishi kwa masharti, unajua ile si.
Hawalali kitandani.
Unajua kuna mtu si atembee peku sijui nini.
Ana kidonda hakiponi.
Akasema kwani mimi ndo nitakuwa hivyo? Kwa mimi ndo nitakuwa mtu fulani na mchele lakini hapana, nikasema bana Mungu, kama Mungu alinifikisha hapa, yeye atanitoa tu hapa ndugu yangu.
Mimi ndo wale wazee wanaosimuliwa.
Kwa hiyo ni huwezi amini, kesho yake nikaenda kwenye sehemu kufanya kazi. Hivyo unajua kazi za kutumika hizo. Mtu akaniambia wewe mbona una raha sana leo? Ni mdada huyo. Mbona una raha? Mimi niko sawa. Nikaachana naye nilizunguka zunguka, tumekaa sehemu tena akanifuata tena. Wewe mbona una raha leo? Ndugu wangu niambie. Kaanza kumuelekeza unajua mimi nataka, akaniambia sikia hilo ni jaribu. Kwenye kila jaribu unabidi uvuke. Sijui ni nini, akaniambia vitu pale. Huwezi amini. Tangia siku hiyo nikasema fresh mimi tutakomaa, yani kama so mimi sitofanya mimi kwa sababu hicho kinanitia stress, mimi nilikuwa sijajua. Mimi hicho kinanitia stress sio kufanya kushoot video, ni kushoot muziki. Ndio kanipa stress kwamba muziki tunaofanyaje?
Wewe ulijua utafanya huku upande wa muziki tu?
Mimi nilikuwa nawaza hivyo kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa labda mimi sababu tangu zamani nilikuwa nataka kuwa producer. Nilikuwa na mambo mengi, mimi si producer man.
Au ushaimba wewe.
Sawa, alinisingizia. Sawa, sasa kwa hiyo nikasema cha msingi kama naweza kufanya hichi kitu basi nisiache kabisa, ila naweza kutafuta njia nyingine. Kwa nikaanza kusema sasa kabisa, huwezi amini, nisema si nani, nasema si chukua kalamu karatasi. Kani kama utani, nikasema hebu nichukue kalamu na karatasi. Nikaanza kuchora kamera inafanya kazi gani, inapiga picha, ina shoot. Okay. Zinapigwa na kina nani? Zinapigwa na hao na hao na hao. Washoot, wanashoot. Wanashoot si harusi, wanashoot si movie, wanashoot matangazo, wanashoot muziki, documentary, wanashoot gani, vipindi. Sasa hapa ni kama ile kama family tunachora, unachora hivi. Kwa hiyo ili ufanye unafanyaje? Okay basi ngoja nifanye hii. Ngoja nifanye hii. Kwa hiyo nikasema nitaanza hii. Kwa hiyo nikaanza sasa kwa nikaanza sasa hiyo.
Ambayo ndo ni matangazo.
Nikaanza kutafuta watu wa huko, wa huko, wa huko, hivyo hivyo, unaingia sehemu, kuna sehemu nyingine unaingia hapa unajielezea, unajua ushaenda sehemu. Umeenda ofisi ya wale wazee, yuko zake na simu kaweka miwani hapo.
Ila nakusikiliza.
Alafu nisikilize sasa. So umefika hapo, umefika bana, nataka kuonana na mtu fulani, anakuambia, "Haya, okay sawa, umefika, amekaa zako hapo." Kaweka miwani hapo, yuko na simu. Sasa
Wanafanyaga hivyo hivyo kidogo.
wewe unajielezea, unajua mimi fulani fulani fulani, iko zake hivi. Ushamaliza pale sasa umejielezea, unajua mimi fulani nafanya hivi na hivi na kanifanyia hivi na hivi na hivi. Afu umeweza sasa, umemaliza hapo na mzee amekaa kimya sasa, umekaa unasubiri akujibu. Yeye yuko zake hapo. Kamaliza hapo nakuangalia, anasema, "Uko unasemaje kijana?" Umeelewa? Kwa ni vitu kama hivyo tu. Sasa sometimes unaenda sehemu unachukua business card na natafuta mtu, si mtu wa sehemu fulani, au huyu naanza kumpigia simu. Namba yangu umetoa wapi? Namba yako nimetoa sijui. Hivyo hivyo taratibu taratibu unapata kazi wanaambiana hivyo hivyo ndo mpaka kwa matangazo yalinipa nguvu ya kusema kwa sababu pia hata nilikuwa nikapata, yani matangazo nilifanya tangazo moja lakini ukapata hela ambayo yani ukakaa yani ukaishi nayo muda mrefu kwa sababu ni nyingi kidogo.
Kwa connection ikaanzia hapo. I can do it again.
Hata hiyo ikanipa nafasi sasa kusema sasa muziki naupenda, siuachi, si ndio? Ila nitafanya na muziki na mtu ambaye anataka kweli kufanya muziki.
Ambaye anamudu gharama zangu.
Si kumudu kwa sababu mimi si gharama. Mtu gharama ni huyu hapa Omari.
Ah, gharama. Ah, Omi.
Omi ndio mtu gharama.
Omi kibunda mbona utoi?
Omi ndio gharama. Mimi nisema tu mimi nitafanya na mtu ambaye yuko tayari kufanya. Yaani sio kwamba tutaanza kusumbuana, si ndio nikasema mimi sio lazima kufanya.
Fanya na mimi.
Ndio nikasema hiyo luxury maana yake nishakuelezea, nikuelezee tena.
Wewe nimeelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo nikasema sio lazima kufanya, ila ukitaka kufanya ni kweli wewe unataka kufanya.
Oh yeah.
Kwa
So kwa sasa hivi kwa labda kuna msanii ambaye ni chipukizi anatamani kufanya kazi na wewe. Kama unavyosema ukitaka kufanya tunaweza kufanya hiyo kazi.
Ndio.
Anakupata vipi au there is a price to pay?
Anipata mimi hapana, mimi mbona nipo jamani, mtu kaka watu na shoot tu. Shida ni kwamba sasa ujue iko hivi. Watu wengi wanakoseaga sana. Unajua wanachukulia kama eti kuanza, kama ndamuuzi mtu anisamee, lakini wanachukua kama eti hii ndio kazi yangu ya kwanza, ni kama kigezo ambacho cha unajua wewe ukitaka Range Rover useme mimi ndio gari yangu ya kwanza na milioni 3 nataka Range Rover, huo ni uongo.
Umfanyie price ndogo.
Si ushanielewa? Kama ni unasema hii gari yangu ya kwanza, angalia uwezo wako nafanya.
Uendane na huo uwezo wako.
Useme sasa dukani ndugu yangu nimekuja hapa, nilikuwa nataka ile private jet pale, lakini ndio ndege yangu ya kwanza, lakini na 400,000. Kwa sababu ndege yangu ya kwanza unifanyia namna? Hapana, ya mambo hayaendi hivyo. Mambo ni hii ndio kazi yangu ya kwanza, lakini nimejipanga kuifanya hivi. Si ushanielewa?
Na nakuelewa. Oh yeah.
Kwa hiyo anakaribishwa.
So milango iko wazi.
Iko wazi kabisa.
Cha mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi sasa hivi na mashabiki hivi.
Ah, lazima. Kazi zote ulizofanya, matangazo ya makampuni makubwa.
Kweli? Sasa matangazo ya makampuni wana wateja, hawana mashabiki. Makampuni.
Wewe hapo, wewe kama director, ndio.
Mimi na mashabiki. Director ana wateja bana.
Hata mashabiki pia.
Mashabiki wako vipi? Hebu nielekeze samahani labda kabla sijaelewa.
Mashabiki ni watu wanaovutiwa na kazi yako. Mimi naweza nikavutiwa na kazi yako japo sitaki kufanya kazi na wewe. So mimi sio mteja wako. Mimi ni shabiki yako.
Shabiki. Ukivutiwa na mtu ni ukivutiwa na mwanamama wewe ni shabiki.
Na kazi.
Kazi.
Tunasema kazi, hatuzungumzii hisia tena.
Ukivutiwa na bodaboda ni shabiki.
Kazi, kazi yako.
Anapiga
Nikivutiwa na bodaboda shughuli zake, mimi shabiki yake.
Yani yuko faster. Unajua wewe dakika 0.
Huyo noma. Shabiki.
Shabiki.
So nikipenda color kwenye video yako, sijui cast wako unavyowapanga, mimi ni shabiki Sheikh.
Kwa niwaambie endelee kuvutiwa nami.
Ehe, wavuti wao nawe.
Wasioke kuvutiwa nami. Kuvutiwa nami. Kuvutiwa nami ndugu. Usichoke kuvutiwa nami.
Hilo ndio neno lako kwa wavutiwaji nawe.
Wewe ndugu yangu. Naam bas. Sema kingine mimi hapa naweza kaongea na mtu ambaye labda sasa mashabiki tu, mashabiki endelee ni kuvutiwa nami.
Alo. Mtu anaye struggle na yeye na mishe zake.
Bwana mimi niko nikwambie kitu kimoja.
In very short way ili akuelewe.
Bas. Kama kitu unataka kukifanya, Unataka mimi nataka kuwa msanii niseme. Wewe usanii utakupata kipindi ambacho wewe yani ushakuwa comfortable tayari. Si kama unaelewa. Yani usihisi kwamba ulivyo na akili yako hivyo hivyo vitu utakuja up hivyo hivyo. Inabidi uwe tayari comfortable. Si kama unaelewa. Kwa hiyo ukihisi kama kuna vitu vinakwama, yani usihisi kama kuna shida yoyote. Shida tu ni yani muda utafika na yani muda utafika utakuwa comfortable kiasi cha kumudu kila kitu.
Yeah.
Ushanielewa?
Oh yeah.
Kwa haina haja kukata tamaa, haina haja kusema sijui nini nini. Ukiona tu kuna shida iko sehemu, unajua tu hii ni mimi mwenyewe sijakuwa tayari kufanya hiki kitu.
Oh yeah.
Bas.
Joma, mimi nataka nikushukuru tu, asante kwa kuja and I hope umeenjoy pia kama tulivyoenjoy.
Yaani nimeenjoy sana sana kabisa.
Karibu. Karibu sana siku nyingine. Bana, I hope umemuelewa vizuri.
Shukran sana ndugu yangu.
Joma ana story nyingi za uongo na za ukweli humo humo, lakini I hope umejifunza kitu na umeelewa kwa namna yake anavyofanya kazi zake. So hicho ndo kilikuwa kitu ambacho natamani tukifanye na Joma, kwamba wewe usione tu kazi zake, jua alikotoka, alipo na anapotazamia kwenda. I hope umeenjoy. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba KB Pixel pamoja na Omi Black. This is how we do.